Aiisseee! Nakuamini, ninakujali. Nawe nithamini tufike mbali.
Kama mimi nikisafiri kwa wiki nzima, mimi wewe, jambo la kwanza ambalo mwenzi wangu atafanya ni kitu gani?
Hakuna jipya.
Hakuna jipya lolote.
Hakuna jipya lolote.
Una uhakika?
Eh, sure.
Ah.
Tumsikize Bi Mdanga anasemaje.
Mi huwa nachukua simu kwa sababu huwa ananikataza kuongea na simu, huwa anajaji hata marafiki labda wa kike kuchati labda business au nini, huwa anajaji simu hii unatumia ni kina nani hao. Sasa ni akiondoka ile nasema ah, afadhali hapa nitaangalia hata kwa sababu ni shughuli zangu za saluni.
Sawa sawa.
Huwa napenda kwa wateja wangu, bwana, leo niko nyumbani bwana, jamaa ameondoka, njoo nikutengeneze tengeneze kidogo.
Asante sana.
Aisee!
Niambie ni kitu gani unachofanya ambacho kinatumia hela nyingi sana na mwenzi wako haelewi kabisa?
Out huwa ina cost pesa nyingi sana na mpenzi wangu hanielewi hata kidogo.
Asante. Hebu tumsikilize mwenzi wake alisema kitu gani.
Nilisema hivyo hivyo, tunatumia pesa nyingi kutoka
Mkitoka out. Hivi out unatoka mnaenda pamoja au kila mtu kivyake?
tunaenda wote,
Wote. Humwachilie au sio?
tumwachilie wambane tena, kuna mashankupe mjini.
Hatari.
Asante. Wewe
Aiisseee!
niambie ni jambo gani mwenzi wako aliona gumu kukueleza?
Hamna jambo lolote ambalo aliona gumu mimi kunieleza.
Mama, unaweza kututhibitishia?
Ndiyo, nilisema hivyo, hakuna.
Asante. Mahaba, mahaba, mahaba.
Hii ingekuwa timu mabusu wala sio Titanic. Tuendelee.
Aiisseee!
Mshindi wetu siku ya leo ni nani?
Lovers.
Nakuamini, ninakujali. Nawe nithamini tufike mbali. Furaha yangu ni yako na penzi langu ni lako, nafasi ya pekee yako. Nakuamini, ninakujali. Nawe nithamini tufike mbali. Furaha yangu ni yako na penzi langu ni lako, nafasi ya pekee yako.
Sioni haja kurukaruka kama kunguru, unanitosha wa ubani.
Au maji yanapopita koni, na kuona kwenye glasi, na kuona kwenye glasi. Nakuamini, ninakujali. Nawe nithamini tufike mbali. Furaha yangu ni yako na penzi langu ni lako, nafasi ya pekee yako.
Sioni haja kurukaruka kama kunguru, unanitosha wa ubani.
Au maji yanapopita koni, na kuona kwenye glasi, na kuona kwenye glasi. Nakuamini, ninakujali. Nawe nithamini tufike mbali. Furaha yangu ni yako na penzi langu ni lako, nafasi ya pekee yako.
I say, unamjua vizuri mwenzi wako?
Aise, unamjua vizuri mwenzi wako? Ndiyo, sisi tuko hapa kila wiki kuweza kulijibu hilo swali, na tunapolijibu hili swali ndio nia ya Aiisseee kuwepo hapa. Watu wanapokuwa kwenye mahusiano, mara nyingi wanadhani kwamba wanafahamiana na kila kitu wanakijua kinachohitajika kujua kwa mwenzi wako, lakini kuna mengine pengine ambapo wewe unaweza kuwa na mwenzi wako lakini usiyajue. Kupitia Aiisseee tutayagundua na kuyafahamu hapa hapa. Lakini kabla tujaenda kujua ni nani na nani anashiriki leo hii, yale maneno yetu kidogo muhimu zaidi.
Ujumbe wa wiki hii, sio?
Ndio.
Ujumbe wa wiki hii ni kwamba wenzi muache tabia za kukerana au kukorofishana mara kwa mara mkiwa kwenye mahusiano.
Mahusiano.
Asante.
Kwa sababu wewe tayari ushajua mwenzako anapenda nini na yeye kakupenda wewe. Kisha anakwambia bwana, mimi napenda ugali mkavu, wewe kila siku unatengeneza pilau. Wapi na wapi? Twarejee sasa.
Aiisseee!
Aiisseee, ndio hiyo imekwisha anza, na leo hii tunaenda moja kwa moja kuweza kujua ni nani na nani ameweza kushiriki katika Aiisseee siku ya leo. Lakini kubwa kuliko ni kwamba tujue kwanza hawa walioshiriki wamechagua timu gani na kuziita majina gani. Kufanya hivyo, mwenzangu yuko tayari kuweza kuwatambulisha.
Timu yetu ya kwanza leo ni Team Kopa.
Ndio.
Aisee.
Na timu ya pili ni Team Love.
I say.
Na timu ya tatu ikiwa Team Smart.
Aisee.
Sasa tutaendelea, akina dada zetu watatupisha kidogo ili wanaume wakae na tuweze kuwauliza maswali machache. Baada ya hapo tutaita wanawake waingie ndani ili waweze kuthibitisha je, ni ukweli au hivyo hivyo, au sio?
Hiyo hivyo hivyo ndio inayoteta utamu, na hiyo itakuwa ndio raundi ya kwanza ambayo inakuja kuanza muda si mrefu. Cha msingi ongeza sauti ya television yako au runinga yako, afu waite wale wengine wote ambao wamejisahau kwamba Aiisseee iko hewani. Twarejea.
Aisee, unamjua vizuri mwenzi wako?
Aisee, unamjua vizuri mwenzi wako. Tumerejea na raundi ya kwanza ndio hii hapa inaanza, na anayeanza kuisimamia raundi hii sio mwingine bali ni Helen, ambapo yeye atawauliza maswali hawa wanaume, halafu wakina mama ama ni wale madada nje kule watarudi hapa kuja kuyajibu ya maswali na kuthibitisha je, hao mabwana wamejibu vitu sahihi au la. Na bila kupoteza wakati wako wala wangu, mimi nataka nianze kuburudika. Helen, nipe burudani
Asante. Jamani, mko poa?
Ya, tupo.
Poa.
Mko fiti?
Yeah.
Tuanze na timu ya kwanza ambayo ni Team Love. Swali langu kwako ni, je, mwenzi wako angekuwa mwalimu angefundisha somo gani?
Mwenzi wangu angekuwa ni mwalimu, angefundisha history.
Historia. Kwa nini?
Ya, kwa sababu ni mwanasanaa.
Mwanasanaa.
Ya.
Swali hilo hilo kwa timu ya pili ambayo ni Team Kopa. Niambie, mwenzi wako angekuwa mwalimu angefundisha somo gani?
Angefundisha somo la Kiswahili.
Kwa ajili ya nini?
Kwa sababu nahisi ni lugha ambayo inaeleweka na ni rahisi kuifundisha.
Basi na mimi nitahitaji anifundishe Kiswahili maana Kiswahili changu anasema sio fasaha.
Ndio hilo hilo mpatia.
Hilo hilo. Tamtafuta wifi yangu, au sio?
Haina tatizo.
Aya, twende swali hilo hilo linaenda kwa timu ya tatu ambayo ni Team Smart. Kama mwenzi wako angekuwa mwalimu, angefundisha somo gani?
Angekuwa mwalimu angekuwa anafundisha maarifa jamii.
Maarifa ya jamii. Kwa ajili ya nini?
Yeah. Mara nyingi huwa namuona anapenda sana kusoma vitabu vya history story. Yeah.
Asante, twende kwenye swali la pili. Tutaanza na wewe Team Smart. Je, ukichukua chandarua ukaenda kuvulia samaki, mwenzi wako atafanya nini?
Kiukweli hatopenda kwanza.
Hatopenda.
Yeah.
Ehe, alafu
Anaweza akachukia tukagombana kwa sababu ni mtu ambaye yuko smart afu anapenda vitu visiende namna tofauti. Kwa akiona unakitumia kwa namna tofauti na matumizi yake anaweza akachukia.
Kwa nyinyi mnatumia chandarua, mnafanya nayo nini?
Chandarua tunaweka wakati wa kulala.
Wakati wa kulala mnajilinda na mbu, au sio?
Yeah. Yeah.
Safi sana, ndio hivyo inatakiwa. Swali hilo hilo linaenda kwenye timu ya pili ambayo ni Team Love. Je, ukichukua chandarua ukaenda kuvulia samaki, unamtafutia binti wako kipatio cha usiku, jijidagaa, mnasonga na ugali, mwenzio atafanya nini?
Lazima atapanic.
Atapanic.
Ya.
Aha, alafu
Atapanic, lazima kutakuwa utatokea ugomvi.
lakini wa maneno tu, au sio?
Ya, wa maneno.
Aha, swali hilo hilo kwa timu yetu ya tatu ambayo ni Team Kopa. Je, ukichukua chandarua na ukaenda kuvulia samaki, mwenzi wako atafanya nini?
Atashangaa.
Atashangaa. Atakuonaje?
Atashangaa afu anaweza asiwe na swali la haraka la kuniuliza. Kwa sababu kama nitakuwa nimechukua chandarua kwenda kuvulia dagaa, na maana nitakuwa nimeleta kitoweo. Kwa hiyo hatakuwa na maswali kwa sababu ni neti imerudi salama, kama imechanika tutashona then tutaendelea na maisha.
Wacha we.
Na zaidi ya hapo neti itakuwa na chumvi.
Ndio inafukuza mbu zaidi, au sio? We, wapi? Tuende kwenye swali la tatu, tutaanza na Team Kopa.
No.
Lini ni mara ya mwisho mlijadili kuhusu uzazi wa mpango?
No, hatujawahi kukaa kujadili hilo swala.
Lakini ni kitu muhimu, najua iko.
Ndio.
Haya, ni vizuri mkae chini muongelee iko kitu. Tutaambia zaidi baadaye. Twende kwenye timu ya pili, Team Love. Niambie, ni lini mara ya mwisho mlijadili kuhusu uzazi wa mpango kama wenzi?
Ya, kwangu mimi same kama brother alivyosema hapa.
Hamjawahi kujadili kuhusu uzazi wa mpango.
Ya, sijai kujadili. Ya.
Swali hilo hilo nilirushe kwako wewe Team Smart. Niambie.
Mimi kiukweli sijawahi kujadili ila mara nyingi sana anapenda tujadili kuhusu watoto, anapenda sana watoto.
Unapenda sana watoto.
Yeah.
Kwa hiyo kama unapenda sana watoto, uzazi wa mpango ni kitu muhimu sana, au sio?
Yeah.
Asanteni kunijibu maswali yangu. Sasa tutawaita akina dada zetu waje kuthibitisha, je, waliosema ni ukweli au hivyo hivyo?
Au la. Na hapo ndo utamu utakapoanza, maana kama mtu atakuwa amekosea basi ndo marks zitakuwa zinatolewa, lakini kama mtu amepatia zile marks zitakuwa zinajumlishwa. Maana kusema kutolewa kwa kutoa kimahesabu na kujumlisha kimahesabu kupata marks nyingi zaidi ili kuibuka mshindi na kuondoka na bonge moja la zawadi. Hii ni Aiisseee, tutarejea sasa hivi.
Aisee!
Heli, unajua kuna kitu kimoja kilitokea, mimi nimekumbuka, ibidi share na wewe kidogo, au sio bwana? Kuna wenzi walikuwa wawili wamegombana bwana. Umeona bwana, kwenye nyumba hawana maelewano.
Ehe.
Sasa jamaa ilibidi asafiri, umeona, aende zake nje, aondoke. Kwa hiyo kwa mawasiliano tu kwa njia ya message. Yaani huwa amenuniana, unajua amenuniana, kila mtu ajifanya yuko busy na WhatsApp, anakutumia WhatsApp na wewe unamtumia WhatsApp hivyo hivyo. Kwa jamaa nikamtumia WhatsApp mke wake, bwana, kesho saa 12 kamili inabidi nifanyaje? Niondoke, kwa niamshe. Umeona? Na yule dada asubuhi imefika, akamwandikia message, wewe amka amka.
Ah.
Sio wana mahusiano mazuri, jamaa akachelewa ndege.
I see.
Imagine sasa kwenye mahusiano mkiwa mnaishi kama hivyo kuna raha gani?
Ish. Hamna raha kabisa. Wewe unaonaje?
Umeona bwana? Kwa hiyo kitu kimoja cha msingi ni kwamba mnapokwazana kila mara huwa kunakuwa na kero zisizoisha, na vile vile matokeo yake ni kudhoofisha uhusiano mliokuwa nao. Sisi tunachotaka ni nyinyi muwe na uhusiano mzuri ili muweze kudumisha familia zenu, muweze kudumisha mapenzi yenu, lakini kubwa kabisa muweze kuwa tu katika jamii ambayo inaishi kwa raha na amani. Tuko katika sehemu ya kwanza, kipengele cha pili, ambapo tunakuja kuthibitisha yale ambayo tumeuliza kina baba. Sasa ni zamu ya kina dada kuja kujua kwamba je, tuliouliza wakina kaka ni sahihi au jamaa wamefanya wameleta
Longo longo. Maneno maneno hivi.
maneno maneno yasiokuwa na maana tu. Jamani, mpo tayari kina dada? Cha msingi nachopenda hizo smile niendelee kuziona, sauti zenu ziwe juu, mkijibu swali niwasikie vizuri kabisa, au sio? Sasa mbona hapo mmekaa kimya? Usinipeni hata sawa, au sio?
Sawa.
Umeona maneno haya. Ninaanza moja kwa moja na Team Love. Team Love upo?
Yeah, nipo.
Naam, kama mwenzi wako angekuwa mwalimu, I mean kama wewe ungepata nafasi ya kuwa mwalimu au wito wa kuwa mwalimu, ungefundisha somo gani?
Science.
Somo la sayansi. Kwa nini sayansi?
Yes. Napenda sana kuwa mwanasayansi.
Ah, kweli hata mwenzako analijua hilo. Ulijibu vipi mzee? Ulisema?
History.
Kwa nini?
Because mwana artisti ni artisti.
Kwa sababu yeye ni artist. Asante sana.
Yeah.
Hata science ni art pia. Lakini hata hivyo hilo swali napeleka kwa timu ya pili, Team Kopa. Team Kopa iko wapi? Upo?
Nipo.
Sauti niisikie dada, wala usijali. Unaitwa nani dada?
Naitwa Pendo.
Pendo. Ungepata nafasi Pendo ya kuwa mwalimu, ungefundisha somo gani?
Kiswahili.
Kiswahili. Kwa nini Kiswahili?
Kwa sababu kuna wengine ambao hawajui nani English iko wanajua English wanatakiwa wajue Kiswahili.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam, brother ulisema angefundisha somo gani?
Kiswahili. Kwa sababu ni lugha ambayo Watanzania inatakiwa tuijue.
Sawa sawa. Tunaenda swali hilo kwa timu yetu, Team Smart. Dada, wewe ungepata nafasi ya kuwa mwalimu, ungefundisha somo gani?
Mathematics.
Kwa nini mathematics?
Kwa sababu napenda sana mahesabu.
Unapenda sana mahesabu.
Mahesabu ya hela au mahesabu ya nini?
Yoyote. Lakini hela ndo mazuri zaidi eh?
Ndio.
Haya. Brother, wewe ulijibu nini?
Ah, mimi ni sawa maarifa ya jamii.
Maarifa ya jamii.
Ya jamii.
Kwa nini?
Mara nyingi wanamkuta sana akisoma vitabu.
Naam, tunatoka katika swali hilo la kwanza tunaenda katika swali la pili. Sasa hizi mbona confidence naona kama zinaanza kuondoka kwa kina kaka. Wakati mlikuwa mnajibu vizuri, mmejiachia mikono mapozi mengi, sasa hizi mikono mbele. Bado tunaendelea. Je, mwenzi wako akichukua chandarua kwenda kuvulia samaki, utafanya nini? Team Love.
Chandarua cha kulalia hapo.
Ndio.
Kuna chandarua kwani cha kufagilia?
Kuna vingine vya kuvulia samaki afu kuna
Chandarua. Hicho cha kuvulia samaki inakuwaje chandarua?
Akaenda chumbani kanyofua chandarua ya chumbani akaenda kuvua samaki.
Chandarua chumbani. Ngoja kwanza. Ele nisubiri kwanza. Chandarua, kuna chandarua aina ngapi?
Kuna chandarua cha kulalia halafu na
Ehe. Chandarua cha
Cha kuvua samaki
wanaita wavu, ndo chandarua chenyewe
kuvua samaki. Cha kuvulia samaki.
inaitwa wavu. Ui, tuko pamoja.
wanaita wavu.
Tuko pamoja. Kwa hiyo amechukua cha kulalia, sio kile cha kufagilia. Cha kulalia. Kaenda kuvulia samaki. Wewe utasemaje?
Cha kwanza lazima nimuulize, nimwangalie ipo katika hali gani, afu nimuulize maswali.
Kwamba labda anaweza kuwa ametumia kitu hivi.
Yeah.
Brother, wewe ulijibu vipi?
Lazima kutakuwa na conflicts.
Na conflict, yani italeta conflict ni maanisha mgogoro.
Yeah. Yeah, mgogoro. Yeah.
Na ukasema kwa nini utaleta mgogoro?
Kunijaji kwa hilo.
Hatukujaji kwa hilo.
Yeah.
Basi tunaenda moja kwa moja katika swali hilo linaenda kwa Team Smart. Team Smart, mwenzi wako akichukua chandarua cha kulalia kwenda kuvulia samaki, utafanya nini?
I say.
Nice, kweli ndio kipindi. Naam.
Kwanza nitamuuliza maswali. Imekuwaje mpaka anachukua chandarua cha kulalia akavulia samaki? Alafu sitapenda hiyo tabia.
Hautapenda hiyo tabia. Na hasa utahisi kuna nini kimemtokea.
Yaani sielewi, yani
Labda akachanganyikiwa. Na brother, wewe ulisemaje?
Nisema kwanza hatutaelewana kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kitu, yani kikae smart, yani kitu kikae mahali kinapotakiwa, kikaa mahali au kikitumika namna ambavyo sivyo inavyotakiwa, hatopenda.
Sawa sawa. Swali hili hili linaenda kwa team Kopa. Au sio?
Yeah.
Team Kopa, je, mwenzi wako kachukua kile chandarua cha kulalia kwenda kuvulia samaki, wewe utafanya nini?
Aiisseee, mimi sitafurahi kwa hilo. Kwa sababu chandarua ndo kila kitu, akitoa akipeleka huko, alafu si tunaweza tukapatwa na maradhi. Yeah.
Kwa hiyo kutakuwa kukaliki siku hiyo.
Na tutagombana.
Sawa sawa. Brother,
Hivi wasi, ngoja kwanza. Umeona kitu kuhusu dada na mimi?
Nini?
Unaona kama tunafanana hivi? Angalia sura zetu kidogo. Uone kama ana kidoti kama changu.
Chako ndio, lakini chako kiko upande wa kulia nywele.
Nywele.
Ila sema yeye mzuri zaidi yako.
Ah, hata mimi namuona.
Hilo. Brother.
Wote wazuri.
Asante, naye mzuri pia.
Ndio aisee yenyewe inaendelea hivyo. Brother, wewe ulijibu nini?
Nilisema kwamba hatuamini kwamba kile nilichokifanya. Kwa hiyo
Kwamba atakuwa surprised. Atakuwa na mshangao.
atakuwa na mshangao. Yaani hatakuwa na uamuzi wa haraka. Ila kutokana na kwamba mimi nitakuwa nimeshakuja na kitoweo, nitajua jinsi gani nimpange. Kiasi kwamba kama neti imechanika tutashona, maisha yanaendelea.
Yeah, lakini kwamba wewe ulisema atakuwa kama shujaa hivi, maana umeleta mboga kwanza. Ndio nilivyoelewa mimi.
Hata kama atakuwa, yaani hata kama atakuwa na hasira kwa jinsi nitakavyompanga atanielewa tu.
Lakini sasa katika hali ya kawaida, unadhani mtu anaweza kuchukua chandarua kulalia kwenda kufulia?
Sasa ina maana unapokuwa umekosa kitendea kazi, alafu kuna yani kuna alternative nyingine wanasema labda plan B. Kwa nini usitumie plan B kufanikisha tatizo? Utalala njaa wakati wewe una uwezo, una mikono, una miguu.
Na neti unayo?
Basi njaa bwana. Yaani ukifa na kiu baharini ni uzembe.
Maji hapo.
Na
Maji hapo.
Labda kuzunguka.
sasa ukikosa samaki inakuwaje?
Sasa ina maana paka unaenda kuvua, ina maana umeshajua kuna samaki. Hauwezi kwenda kuvua sehemu ambayo unajua hamna samaki.
Asante sana. Tuna katika swali la tatu na tunaanza na timu hiyo hiyo ambayo ni timu Kopa. Ni lini mara ya mwisho mlijadili kuhusu uzazi wa mpango kama wenzi?
Bado hatujawahi.
Brother, ulijibu nini? Bado mjawahi. Haya, sawa, tutaona huko mbele marks zinakwenda vipi. Swali hilo hilo nalipeleka Team Smart. Team Smart, ni lini mara ya mwisho mlijadili kuhusu uzazi wa mpango kama wenzi?
Hatujawahi.
Hamjawahi kujadili hilo. Brother, ulisema?
Sijawahi kujadili.
Sawa sawa, lakini wewe ulisema unapenda watoto.
Watoto, ya.
Unapenda kuongelea mambo ya watoto.
Watoto.
Unataka kuwa na timu ya basket au ya mpira au mcheza tenisi mmoja tu?
Actually napenda mwanamuziki.
Mwanamuziki, ka Diamond fulani hivi.
Yeah. Yeah.
Na kweli sauti tayari ipo. Tunaendelea. Swali hilo hilo linaenda kwa timu inayofuata ambayo ni Team Love. Lini mara ya mwisho mlijadili kuhusu uzazi wa mpango kama wenzi?
Hatujawahi kujadili.
Brother, ulijibu vipi?
Yeah, hatukuwahi kujadili.
Raundi yetu ya kwanza imefikia tamati hapo ambapo hivi sasa tunaenda kupata mapumziko kisha tunarejea na katika raundi ya pili. Helen, inakuwaje?
Hapa kinachofuata ni akina dada zetu watakaa huku kaka zetu wanatupisha nje kidogo ili tuweze kuwauliza akina dada maswali machache, alafu tutaita kaka zetu waje kuthibitisha je, ni ukweli au ni longolongo. Wewe unaonaje hapo?
Ikiwa longolongo zaidi ndio inanoga kwangu mimi.
Ndio inanoga, mimi ndio napenda sana yani wasi wewe huwezi kuamini.
Naam, mtazamaji pia najua unasubiri hiyo raundi ya pili kuiona inakuja hivi sasa, lakini kwa muda huu kidogo unapata mapumziko, tukirejea moja kwa moja katika raundi ya pili.
Aiisseee!
Ndio hivyo, tunaendelea na sehemu yetu ya pili, lakini hii ni sehemu ya kwanza katika sehemu, kipengele cha kwanza katika hii sehemu ya pili. Kinachofuata hivi sasa ni muda ule wa kuweza kuwauliza wakina dada maswali, alafu kisha hapo baadaye wakina baba au wakina kaka wale wakina kaka wanaitwa masharo Sharobaro, yeah, hilo nilikuwa natafuta masharobaro wale kujibu majibu yao hapa.
Sharobaro man.
Lakini confidence tutajua kama zitabaki 100% au zitakuwa zinashuka taratibu taratibu. Bila kupoteza wakati, mimi naanza na kina dada, au sio bwana?
Tuanze na timu gani leo?
Chagulia.
Naona tuanze na timu Kopa.
Team Kopa. Team Kopa.
Maana tumefanana sana. Nimependa sana udada.
Leo una kazi kufanana na huyu shughuli unayo. Kama mwenzi wako amealikwa kwenye sherehe ya kuzaliwa ya mpenzi wake wa zamani, kama kumbuka, utafanya nini? A, utamzuia. B, mtaenda wote. C, hutosema chochote kuhusu jambo hilo au utanyamaza tu kimya. Na la mwisho, utamwacha aende mwenyewe. Utafanya nini?
Nitamzuia.
Utamzuia.
Yeah.
Basi mpenzi wake wa zamani bwana, waendelee sasa hivi, ni we're just friends company.
Hapana, wanaweza wakaendelea tena.
Wakakumbushana au sio?
Yeah.
Wakumbushana.
Chako chako baba.
Umeona?
Umekimiliki hatari. Haya, twende kwa timu inayofuata ambayo ni timu Love. Tumetoka kwa Kopa tumeenda kwa Love. Haya, team Love. Kama mwenzi wako amealikwa kwenye sherehe ya kuzaliwa mpenzi wake wa zamani, wewe ungefanya nini? Ya kwanza, utamzuia. La pili, mtaenda wote. La tatu, hautasema chochote juu ya jambo hilo, yani utakaa tu kimya, au utamwacha aende yeye mwenyewe.
Kwa sababu ile ni mali yangu.
Na lebo umeipiga.
Sitaweza kumwacha ende peke yake.
Aha.
Na nitamzuia. Endapo akikataa nitamwambia basi twende wote. Lakini kama hatakubali, wote tusiende, tubaki nyumbani.
Sasa moja lako wewe ni lipi?
Langu
Yaani la kwanza. Maana umeongea hapa majibu kama manne hivi. Mimi nataka jibu lako moja.
kutokwenda.
Utakwenda.
Yeah.
Na ukienda uko naye lazima ukamuonyeshe yule dada kwamba sasa unaona ni mimi ndo niko naye.
Yeah.
Utafanyaje ukiwa naye anapoenda kwenye birthday sasa kwa mfano?
Lazima nimuonyeshe kwamba yule aliyemwacha, aliyekitupa kwa dharau, mimi nimekiokota kwa furaha.
Hello. I said nimependa hiyo.
Naam, tunaenda kwenye timu SMART, Team Smart. Ehe. Kama mwenzi wako akatokea amealikwa kwenye birthday, sherehe ya kuzaliwa birthday ya mwenzi wake wa zamani, ex girlfriend to you.
Anaitwa Tuyu.
Wewe utafanya nini? Utamzuia? Mtaenda wote? Hutosema chochote? Yaani utakuwa tu kimya, au utamwacha aende mwenyewe?
Hapana, nitamzuia.
Utamzuia?
Yeah.
Sio kwamba utamwangalia tu. Utamzuia kabisa. Hamna kwenda.
Nitamzuia siendi.
Haya. Tunaenda katika swali la pili, na ili swali la pili naanza na Team Smart. Na kurudisha shuleni kidogo. Sawa? Kwenye swali hili nitakwambia umalizie sehemu kwa kuweka neno. Yaani unakumbuka kwamba ile unapewa sentensi alafu haina, kuna sehemu kuna kosa neno ambapo wewe unatakiwa ulijazie. Ujazie maneno katika sentensi hiyo. Unajua zile?
Unapewa kadash fulani hivi.
Kwenye kadashi pale ndio unatakiwa uweke neno.
Neno.
Umenielewa hapo jamani? Haya. Sasa Team Smart, kama uko smart kweli, timu yenu na wenyewe ni smart, ili utaliweza vizuri tu. Na malizia sentensi hii. Sawa? Ninakwazika mwenzangu anapofanya dash mbele za watu. Jaza hiyo nafasi.
Ninakwazika mwenzangu anaponisema mbele za watu.
Wewe unakwazika.
Sipendi.
Kwa hiyo anapokusema vipi dada yangu, nani umepata msichana mzuri, wewe upendi ile.
Yaani pale ninapokosea alafu ananisema mbele za watu huwa sipendi.
Kwa unataka kuvute chemba kidogo.
Yeah.
Aha. Malizia sentensi hii, timu Love. Sawa?
Yeah.
Ninakwazika mwenzi wangu anapofanya dash mbele za watu.
Ninakwazika mwenzangu anapokuwa anaenda kinyume, labda nimekosea, hapo akawa ananifokea, analopoka. Isitoshe inakuwa ni sehemu za watu wengi, kila mmoja anaweza katuona sisi ni watu wa ajabu sana.
Ishakutokea hiyo?
Hapana, haijawahi kunitokea.
Ikitokea itakuwaje?
Hii, lazima ni kwanza kwa pale sitasema chochote, ila nitamshika mkono, naenda naye nyumbani, namweka chini, namueleza kitu fulani ulichofanya sijapenda, ilitakiwa ufanye hivi.
Sawa. Naam, timu Kopa.
Mi ninavyopenda kusema kwamba yani sipendi afanye ujinga mbele za watu.
Anapofanya ujinga mbele za watu.
Anapofanya ujinga ambao haupendezi mbele za watu.
Sawa sawa. Akifanya ujinga mbele za watu unamfanyaje?
Tunagombana.
Unaweza kulifafanulia kidogo tu?
Unamaanisha nini ukisema ujinga?
Yaani maneno ambayo hayapendezi, labda yale ambayo sio mazuri.
Ya kihuni.
Yeah.
Hapo nimekuelewa.
Umemuelewa?
Nimemuelewa.
Haya. Tunaenda kwenye swali la tatu. Mbona mko chini? Mbona mnafanya vizuri tu? Naona yani wote mna mawazo, inakuwaje ya maswali mbona yanakuwa hivi?
Hapana, hatuna mawazo, tuko sahihi.
Wala msijue, wala msipate tabu.
Hata tujafika kwenye ile muda wa kitimoto. Sasa hapo ndio itakuwaje?
Ehe. Taja tabia moja. Tunarudi pale pale kwa Team Kopa. Taja tabia moja mbaya ambayo mwenzi wako anajifanya ameiacha, lakini wewe umegundua kwamba bado anaendelea nayo.
Bado.
Bado hamna hata tabia mbaya moja.
Hamna tabia mbaya.
Haya. Swali hilo hilo linaenda kwa Team Smart. Taja tabia moja mbaya ambayo mwenzi wako anaifanya huko amejificha, lakini wewe umeigundua bado hajaiacha.
Hakuna.
Hakuna tabia yote mbaya ambayo alisema ashaiacha lakini anaendelea nayo.
Sijaona.
Sawa. Team Love. Taja tabia moja mbaya ambayo mwenzi wako anaifanya, anajifanya ameiacha, lakini umegundua wewe kwamba bado hajaiacha.
Hakuna tabia yoyote mbaya ambayo nilimkataza afu akaendelea nayo.
Au kwa wale majamaa wanaelekea kwa wale ma Mr. nini wazungu wanasema
Mr. Nice. Mr. Nice guy.
Mr. Nice guy au Mr. Perfect.
Hamna.
Hamna Mr. Perfect.
Hamna mtu perfect. Mr. Nice guy.
Mimi hapa. Naam, tumefikia mwisho wa raundi ya pili sehemu ya kwanza. Wakina mama wamejibu, lakini ka confidence kwenye swali la mwisho umeona kama kila mtu anaona hii ni seme seme, lakini tutakuja kuyajua kwa kuthibitishwa na wenzi wao watakaporejea hapa ndani. Tunapata mapumziko, tukirudi kwenye kuhakiki moja kwa moja na Helen atasimamia zoezi hilo. Hii ni I say, unamjua vizuri mwenzi wako?
I say, unamjua vizuri mwenzi wako?
Aiisseee!
I say ndio hiyo imerejea katika raundi ile ya pili, lakini kipengele hiki hapa ni kipengele cha pili ambapo hivi sasa wakina kaka wamesharudi katika studio zetu na wako tayari kabisa kuweza kuthibitisha yale maswali ambayo tumewauliza wakina dada hapa. Wao watasema kwamba yale waliosema wakina dada ni sahihi au la, lakini kusimamia hilo zoezi mimi nakuwa nimekaa hapo pembeni taratibu naangalia tu, lakini Heli ndo anakuwa na unguruma. Tungurume lakini sio kama kuruka.
Tuanze na timu ya kwanza ambayo ni Kopa. Kama ungealikwa kwenye sherehe ya kuzaliwa ya mpenzi wako wa zamani, mwenzi wako angefanya nini? A, angekuzuia kwenda. B, mngeenda wote. C, asingesema chochote kuhusu hilo jambo, yani angenyamaza kimya, full kupotezea, au angekuacha uende mwenyewe.
Angenikataza.
Angekukataza.
Ndio.
Hapa mbona mama ametuambia kwamba mwacha aende, mimi najua ni wangu tu. Namwamini mpenzi wangu, mwenzi wangu, asali wa moyo wangu.
Ndio. Wewe hujiamini kwamba angekukataza. Kwa nini angekukataza unadhani kwa nini angekukataza kwani?
Ana wivu. Kwa hiyo
Ndio.
Aha.
hawezi akaruhusu.
Tumsikilize mwenyewe. Eti mami ulituambia kitu gani?
Ningemzuia.
Sijakusikia.
Ningemzuia.
Ungemzuia kwenda. Asante. Swali hilo hilo linaenda kwenye timu ya pili ambayo ni team Love. Ungealikwa kwenye sherehe ya kuzaliwa ya mpenzi wako wa zamani, mwenzi wako angefanya nini? A, angekukataza kwenda. B, mngeenda wote. C, asingesema lolote kuhusu hilo jambo, yani angekunyamazia, au angekuacha uende mwenyewe.
Jibu ni B naona.
Kwamba mngeenda wote.
Mngeenda wote.
Yeah.
Unamjua kweli mwenzi wako aise?
Mwenzi wako alisema nini? Hebu tumsikilize.
Ningemzuia asingeenda.
Aha. Twende kwenye timu ya tatu, Team Smart.
Ndio.
Tuambie, kama ungealikwa kwenye sherehe ya kuzaliwa ya mpenzi wako wa zamani, mwenzio angefanya nini? Angekukataza kwenda? Mngeenda wote? Asingesema lolote? Au angekuacha uende mwenyewe?
Tungeenda wote.
Mngeenda wote.
Mngeenda wote.
Yeah.
Kwa nini? Kwa nini unadhani mngeweza kwenda wote?
Ni mtu kwanza ambaye nimuelewa, alafu pia ana wivu. So angependa twende wote kwa sababu ile ni sherehe nimealikwa, no problem, na nimemshamtaarifu, kwa hiyo tungeenda wote.
Team Smart.
Yeah.
Tuambie mama, ulisema kitu gani?
Ningemkataza.
Ungemkataza. Tuende kwenye swali la pili. Tunaanza na Team Smart. Malizia sentensi ifuatayo.
Na hapo labda uniambie kwenye nini hapo kabisa ndio anatakiwa anaimalizia vipi?
Mwenzi wangu anakwazika.
Au atakuwa tayari ameshaelewa.
Atakuwa tayari ameshaelewa. Au nataka nikuelekeze vizuri zaidi?
Basi
Tungeenda tu straight tumalize.
yeah.
Tungeenda straight up.
Team smart.
Unaona team smart hiyo inaelewa eh?
Kumbe mimi ndio team slow. Team mandazi.
Umeenda shule hapa.
Aha.
Haya, malizia sentensi ifuatayo. Mwenzi wangu anakwazika ninapofanya dash mbele za watu. Hiyo dash ni nini?
Na
Weka neno.
hapo sema mbele za watu.
Kumsema
Kumsema mbele za watu.
Kumsema.
kwamba umependeza au kumsema nini?
Yaani kukosea kitu afu kaanza kumsema mbele za watu, huwa hapendi kusema.
Team Smart, ulisema nini mama?
Kunisema mbele za watu.
Asante sana. Timu ya pili, Team Kopa. Tuambie. Mwenzi wangu anakwazika ninapofanya dash mbele za watu.
Kumsema mbele za watu.
Kumsema. Mami ulisema?
Mambo ya kiuni mbele za watu.
Sauti, sauti, sauti.
Mambo ya kiuni mbele za watu.
Kufanyaje?
Mambo ya kijinga mbele
Mbele.
Yaani akifanya mambo ya kijinga mbele za watu.
za watu.
Asante sana. Swali hilo hilo kwenye timu ya tatu ambayo ni Team Love. Niambie, mwenzi wangu anakwazika ninapofanya
Ujinga mbele za watu.
ujinga mbele za watu. Mami ulisema?
Ujinga mbele za watu.
Una uhakika?
Una uhakika?
Una uhakika?
Yaani ujinga kunisema mbele za watu.
Ndio wewe ulisema kukusema mbele
Kukusema mbele za watu.
Kunisema mbele za watu.
za watu, sio ujinga.
Asante sana.
Asante sana.
Majaji wapo watajua kukupa pointi kivipi. Tunaendelea na swali la tatu. Tutaanza na hiyo Team Love. Taja tabia moja mbaya ambayo unajifanya umeacha lakini mwenzi wako amegundua kwamba hujaacha.
Tabia moja mbaya. Amini napokuwa na simu. Sawa. Napokuwa na simu huwa SMS, sawa, zile call history. Yeah. Niyo hapo ambayo tabia mbaya huwa anaziona. Yeah.
Mami ulisema kitu gani?
Hakuna kitu.
Hakuna tabia yoyote mbaya.
Yote mbaya.
Baby wangu yuko fresh.
Nikasema mimi perfect, ukasema perfect sijui hamna.
Haya sawa.
Ndio hiyo perfect yenyewe.
Timu ya pili, Team Smart, niambie, taja tabia moja mbaya ambayo unajifanya umeacha lakini mwenzi wako amegundua hujaacha.
Ni unywaji wa pombe.
Unywaji wa pombe.
Unywaji wa pombe. Mzee kibakuli. Ukiona tu mate haya hatari.
Dada yetu.
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna. Timu ya tatu.
He's perfect, he's smart. Kumbe huko nyuma jamaa viroba.
Mr. Good Guy.
Viroba.
Viroba. Timu tatu niambie, Team Kopa. Taja tabia moja mbaya ambayo umejifanya umeacha, kumbe mwenzako amegundua kwamba hujaiacha.
Hakuna.
Hakuna tabia yoyote.
Ndio.
Hata moja. Huku unajua zimetolewa ndio hicho kama vipi sema moja ili walau iweke sawa.
Mbona kasema kama tatu? Hata moja.
Hamna cha moja wala nusu moja. Yaani hamna kabisa.
Unajua utaumbuka hapa dakika moja tu inayokuja.
Mwenzi, mwenzi, mwenzi. Mwenzi, funguka, funguka.
Hamna.
Ulisema kitu gani?
Ulisemaje?
Hebu funguka.
Zile tabia zile tatu tuambie.
Amna.
Hamna eh?
Ulisema hamna.
Yeah.
Asanteni sana. Majaji wamechukua full marks zenu, au sio? Sasa tunaenda kwenye kile kipengele ambacho mimi napenda sana, ambacho ni we
Ndio. Kiti moto inakuja baada ya mapumziko, lakini kabla kwenda kwenye kiti moto, tukirejea kwenye haya mapumziko, tunaenda nje kwanza mitaani kuweza kuangalia watu wanazungumzia nini kuhusiana na Aiisseee siku ya leo. Cha msingi tunakukumbusha tu kwamba katika mahusiano watu mara nyingi mnatakiwa msiwe na maugomvi ugomvi.
mwache tabia za kukerana, maana hiyo haiwaisaidii wala nini, inapunguza mapenzi yenu na upendo wenu, au sio?
Ndio, lakini yale ni kitu kimoja. Mimi unajua mara nyingi sana kuuliza maswali hapa, alafu unajifanya wewe kama uko kwenye mahusiano, unajifanya kama wewe uko solo tu, wakati unajua kabisa shemeji namjua na nini. Nyie mnakuwaga mnakwazikana kwenye nani mahusiano yenu, mnakwazana au mnaishi vizuri tu peacefully?
Sisi tunaishi vizuri kwa kweli.
Mnatumia nini? Hebu nisaidie mimi labda na mimi nifanye vipi ili na mimi nyumbani mambo hayo tu kila siku ni happy happy, hamna kununiana.
Tunakumbushana kila siku kwamba tunapendana, au sio?
Ndio.
Ndio hivyo tu.
Na chandarua aende kuvulia samaki.
Chandarua kila siku lazima iwe imefungwa, au sio?
Tunarejea sasa hivi.
I say, nakuamini ninakujali, nawe nithamini tufike mbali, furaha yangu ni yako.
Nilifundisha somo la hisabati kwa sababu Anapenda sana mambo ya hesabu, yani kama anapenda sana hela kwa wastani.
Science.
Angefundisha somo la hesabu kwa kuwa muda wote yani alikuwa yeye mtu wa mahesabu mahesabu kila jinsi nilivyokuwa namuona ona.
Stadi za maisha. Akiona umekosea anakuelekeza, bwana, maisha yaendi hivi, maisha yanaenda hivi.
Kwa kweli kitu ambacho kinanikwaza kwa mwenza wangu kama endapo nikifanya mbele za watu, hasa kuvaa nguo ambazo hazistahili, kutembea nguo ambazo yani hazistiri maungo ya binadamu. Kwa kweli hapo kwa kweli nakuwa sina amani.
Kukosa uvumilivu, kulopoka kitu mbele ya hadhara ya watu, anashindwa ile kuvumilia, ni aseme baadaye.
Kuna kitu nisichokipenda mimi kama swala zima la kutembea uchi. Anapendelea kuvaaga hivyo.
Ukimwambia kitu anakuwa mkali. Alafu soja tena mbele za watu inakuwa sio. Soja tena mbele watu unakuwa unaona aibu, yani kweli wananifokea hivi mbele ya watu mimi najisikia vibaya.
Kwa hilo kwa kweli siwezi nikasema uongo. Kweli na muda naye mrefu kama miaka 6. Lakini tabia zote zilizokutana ambazo nimekutana nazo basi sijakukuta na tabia mbaya. Siwezi nikamtuhumu kwa hilo.
Mimi kwa sipendi hanywe pombe, lakini mpaka sasa hivi ni kweli hanywi. Alikuwa anavuta bange mpaka sasa hivi kaacha. Ila anasema kwa sigara, ni kwa sigara siwezi nikaacha.
Tabia za kuondoka nyumbani mara kwa mara, afu anakuwa hana uhakika na sehemu ambako anakokwendana, anakuwa kama muongo muongo.
Kunywa, kulewa. Hata mtu kwa hivyo vile Dori ndo mtu wako amevaa yuko vile, kwa mnajisikia aibu. Haya bwana, mbuacha mambo gani tunatiana aibu, asinywe tu kawaida. Basi mimi sasa hivi sinywi tena pombe. Yaani kwamba hivi sinywi, na kwamba mimi nikinywa mama yangu, yaani anakuapia kabisa. Umeona? Kumbe akikaa huko anakunywa, anatafuta PK anakula, akija Dori sijanywa kabisa. Sasa nauta sasa wenzake, jana bwana tumekunywa pombe jana.
I see.
Hey, yaja Freki, wacha tunywe pombe. Nasema sawa. Kumbe mimi naambia Freki wacha pombe. Freki ndio mnakunywa, mama sinywi.
Kitu ambacho amepewa na mpenzi wake wa zamani na mpaka leo bado anakihifadhi, sijakiona hicho kitu ambacho sijakiona. Siwezi nikaongea kitu ambacho hakipo.
Hivi mimi ninacho kweli?
Kitu ambacho nimekikuta ni kile ambacho tumekitengeneza wote na tumekiweka wote kwa pamoja.
Kwa kweli siwezi nikajua.
Kusema kweli hicho mimi sijakiona.
Hata kama nimekiona siwezi nikajua kwamba alipewa au vipi.
Mara ya mwisho kama ni miezi 3 ya nyuma kabla ya Ramadhani. Hapo tulikuwa nimesali mwenyewe nimesaliti amri kwamba hapo nimechemka mimi.
Sijawahi.
Kiukweli nilimdanganya. Lakini uongo wangu ulikuwa unaenda na ukweli.
Hiyo ni aiisseee. Uongo tena unaoenda na ukweli. Jamani, mnaisikia hiyo? Nataka nijue huo uongo unaoenda na ukweli. Mchumba.
Uongo unaoenda na ukweli ni uongo upi? Yaani kwamba unaweza mtu akakupigia simu ukamwambia bwana niko sehemu fulani, alafu ukawa haupo ile sehemu. Alafu baada ya muda mfupi akakukuta ile ile sehemu. Yaani kwa ushapo ambao uliokuwa nao. Kwa hiyo nafsi yako binafsi najua kabisa hapa nimeongopa, lakini yeye mwenyewe kalizika.
Mzee, kuna siku nilikamatwa. Kuna siku alinipigia simu akaniambia Dori uko wapi? Mbona niko nyumbani. Akasema basi sawa nakuja. Niambia mimi sipo. Niko tu mtaani hapa lakini kwa sababu nimekaa. Nimekaa na kunywa. Sasa akaja. Akaambia Dori mimi nimeshafika, toka uko wapi? Nikaruka nikamkuta. Akaambia Dori unanidanganya mimi. Akanichukua tukaondoka. Akanipeleka huko chini. Nikadunda vibao vyangu viwili. Basi kwa hiyo nisha kumdanganya, akanikamwambia sio ukweli.
Aiisseee, unamjua vizuri mwenzi wako?
Tunajuana.
I say, nakuamini, ninakujali. Nawe nithamini, tufike mbali. Furaha yangu ni yako na penzi langu ni lako, nafasi peke yako.
Aiisseee, unamjua vizuri mwenzi wako?
Yes, hilo jibu tutalipata muda si mrefu katika hii round.
Ya kitimoto. Mimi huwa naipenda, lakini kuna mtu akisikia kitimoto yani huku hajielewi elewi. Ni mbona hivyo Helen lakini?
Naipenda maana maswali manne kwa mpigo, yani ile pa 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 pa. Swali ile la mwisho lina point kubwa sana. Inaweza kufanya timu ishinde au inaweza kutelekeza timu, yani ianguke kabisa.
Unaona maneno, unaweza ukateleza au ukashinda.
Unaelewa?
Na zawadi yetu siku ya leo tutakujuza pale baadaye katika kumtangaza mshindi. Lakini kubwa kuliko muda ule wa maswali manne kwa mkupuo ndio umefika katika Kitimoto na Helen yupo tayari.
Mko tayari?
Yeah.
Yeah.
Leo tutaanza na Team Love. Nitakuuliza maswali manne unijibu haraka iwezekanavyo. Sawa? Swali la kwanza. Tuambie sifa moja ya mwanamke ambayo ulipenda mwenzi wako awe nayo lakini hana.
No, mimi naona ana kila sifa, ndio maana nipo naye.
Ana kila sifa. Wasi unaweza kutu
Katika Team Love Mbi Mdanga alisema hakuna.
Wewe. Swali la pili, kitu gani ambacho mwenzi wako alipewa na mpenzi wake wa zamani na bado anakihifadhi?
And then hamna.
Hamna kitu.
Yeah.
Viko kama vitatu hivi.
Tuanze na cha kwanza kwanza. Ui, pole sana kakangu. Yaani imekubidi ugundue kihivi?
No, hamna.
Hamna, una hakika?
Yeah, I'm sure.
Una hakika?
I'm sure.
Una uhakika?
Serious.
Yule mwana mwenzangu hapa. Alafu mimi nakuonea noma yani.
Okay.
Una moyo?
I have.
Una roho?
Yeah.
Kinywa?
Nacho.
Easy, easy, au sio?
Yeah.
Amesema ana.
Ah, asante. Swali la tatu linasema hivi, maliza sentensi hii. Kama nahitaji uhusiano wangu uendelee vizuri na mwenzi wangu, nalazimika kubadili tabia yangu sugu ya nalazimika kubadili tabia yangu sugu ya
Na sio mbunge.
And then sina tabia sugu mimi kwake. Tabia zangu zote ni nzuri, ndio maana hadi leo nipo naye, na maana naendelea naye. Sina tabia sugu.
Unaendelea naye vizuri.
Yeah, sina tabia sugu kwake.
Unajua mara kwanza tulikuwa tunapiga mambo utani, lakini sasa hivi mshikaji iseme bwana, acha mambo yako.
Worry out.
Kweli?
Yeah, niambie.
Mimi ndo wasiwasi ule out ndio mimi. Sasa hitaji tabia yako. Kweli hitaji, mimi nataka kukupa point kweli.
Hapana, hapana, hapana.
Tumwambie ulichoandika au tumwambie?
Yes, mwambie.
Tumwambie,
Yeah.
Una hakika tumwambie?
umesikia?
Yeah, mwambie.
Anayo.
Be free, be free, be free, hapana.
Una hakika?
Ndio.
Baba sema baba.
Mwanangu tabia yako vile achekesha, amesema hakuna.
Aha. Tunaendelea na swali la mwisho ambalo lina point kubwa kushinda maswali yote. Taja wakati mmoja ambapo ulidanganywa na mwenzi wako na ukagundua. Kakudanganya nini? Aha.
Hapana.
Hajawahi kudanganya?
Hajawahi.
Hajawahi kudanganya?
I'm sure.
Hakika.
Yeah.
Swali la ngapi?
La nne.
Kwa timu?
Sijui.
Timu gani?
Love.
Mbona unaongea na huko tofauti?
Okay. This is answered.
Amesema hakuna.
Hakuna. Asante sana, twende kwenye timu ya pili, Team Smart. Uko tayari?
Yeah, niko tayari.
Swali langu la kwanza, tuambie sifa ya mwanamke ambayo ulipenda mwenzi wako awe nayo lakini yeye hana.
Kiukweli.
Hakuna, sifa zote anazo.
Sifa zote anazo.
Yeah.
Ambazo wanawake wengine wote wanazo.
No, sifa ambazo anahitaji mimi kama mwanaume kupata mwanamke ambaye namhitaji kwa vigezo ambavyo navihitaji mimi, nahisi kwake anazo.
Unasikia brother, ngoja kwanza.
Yeah.
Ngoja kwanza. Kumbuka tuko kwenye mchezo na unatakiwa ufikirie nje ya box. Sawa? Ndio anazo zote. Lakini sisi tunaongelea kama yani kwamba kwa general kwamba kama mwanamke angekuwa yani mimi kwangu nawaza mwanamke angekuwa hivi ndio angekuwa na kila kitu, kama ile sala ile ya Kinigeria, mwanamke wa Kinigeria akiwa anaomba mume anavyosema nataka mume aina fulani, nataka mume yes. Kuna kitu yani sio kwamba ndio hivyo kwamba yeye, lakini wewe unafikiria nini? Kuna kitu kimoja labda, I mean kuwa huru.
Kwangu mimi perfect, safi kabisa, afu ndo napenda mwanamke style kama yake. Yeah.
Nimejaribu kukupa point, nimeshindwa.
Yeye kasema umodo.
Uko fikiri hilo.
Tuambie mwenzi wake kasema nini?
Wenzake karibu kabisa akasema hakuna.
Aha. Twende kwenye swali la pili basi. Linasema hivi, kitu gani ambacho mwenzi wako alipewa na mpenzi wake wa zamani, lakini huyu mwenzi wako bado anakihifadhi mpaka leo?
Hapana, hamna.
Hakuna kitu.
Hakuna.
Hivi mpenzi wako wa zamani kama uko unamuita baby wakati bado wapenzi, maana ukiachana unamuita nani? Babu.
Babu.
Amesema hakuna.
Haya, swali la tatu, malizia sentensi inayofuata. Kama nahitaji uhusiano wangu uendelee vizuri na mwenzi wangu, ni lazima kubadili tabia yangu sugu ya...
Pombe.
Asante, ulisema kule na uiseme sasa hivi, nimekukubali.
Bwana kumbe ana tabia mbili. Ile ya kwanza si pombe. Sikia hii ya sasa hivi. Kunywa pombe.
Aha, sasa hivi ni kunywa pombe. Haya, swali la tatu. Swali la nne na la mwisho lenye pointi kubwa kushinda yote.
Aha.
Uko tayari?
Ya, niko tayari.
Swali ni uko tayari?
Niko tayari.
Twende. Haya, taja wakati mmoja ambapo ulidanganywa na mwenzi wako lakini ukagundua.
Hapana. Hakuna, hakuna. Ni mpenzi wangu namjua, hakuna.
Ise baby nayo.
Umeshamsikia ni mpenzi wako.
Hakuna.
Wewe ni mpenzi wako.
Amesema hakuna.
Aha. Twende kwenye timu ya tatu ambayo ni Team Kopa. Swali la kwanza kwako ni tuambie sifa moja ya mwanamke ambayo ulipenda mwenzi wako awe nayo lakini yeye hana hiyo tabia. Sifa samani.
Sifa zote anazozitaka yeye anazo.
Sifa zote anazo.
Brother, sikiliza, ukianza kuwafuata walichosema alafu unaanza kuongea hivyo hivyo unakosea. Niamini. Kumbuka kuna siku mlitoka out mkawa mnaongea mnapiga story.
Na
Na akakuuliza hilo swali kiutani. Mimi nakupa hint.
hata ungenipa hot. Ukweli ni kwamba sifa alizonazo ndo mimi nazitaka. Nitaka mwanamke natural, tayari naye yuko vile.
Now, tusicheleweshe muda, hakuna.
Hakuna.
Ndio alichosema.
Swali la pili, kitu gani ambacho mwenzi wako alipewa na mpenzi wake wa zamani na bado anakihifadhi mpaka leo?
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Haya, swali namba tatu, malizia sentensi ifuatayo. Kama nahitaji uhusiano wangu na mwenzi wangu uendelee vizuri, ni lazima kubadili tabia yangu sugu ya...
Sina tabia sugu kweli.
Una tabia sugu.
Tabia ambayo sio sugu sana.
Hamna. Kila kitu kiko poa.
Hamna pia. Da. Hawa jamaa bana. Hakuna.
Haya, tunaenda kwenye swali la nne lenye uzito sana. Taja wakati mmoja ambapo ulidanganywa na mwenzi wako lakini wewe ukagundua.
Hajawahi kunidanganya.
Hajawahi kukudanganya.
Ushawahi kumdanganya mpenzi wako?
Mara kibao.
Hata mie.
Ehe.
Sasa wewe kweli hakuna? Hebu elewa ninavyojaribu kukupa point. Nielewe. Nielewe. Sitaki kusema.
Ngoja nikwambie, lakini mimi hivyo nimdanganya mwenzi wangu ilikuwa kwa ubaya, umeelewa?
Kivipi yani?
Kama kwa nini umechelewa? Ah, poleni.
Kumbe mchepuko.
Ah, sio mchepuko.
Ambao nakataa huo uongo pia usinidanganye na mimi. Tuendelee.
Tayari nishakupa jibu.
Kasema hakuna.
Asanteni kwa kushiriki Kitimoto. Sasa tutawasubiria majaji wetu walete final report ili tujue mshindi wetu wa leo ni nani na nani ataondoka na zawadi na nani nitamcheka vizuri sana.
Naam, mimi narudi tena kwa washiriki wangu muda huu nikiwauliza swali hili moja moja kila mmoja. Nikianza na team Smart. Smart.
Naam.
Kitimoto umekionaje?
Kitimoto kwa kweli maswali yana changamoto. Inahitaji umakini mzuri na usmati zaidi katika akili yako ili uweze kujibu.
Aise, umetisha.
Timu Love.
Yeah.
Kitimoto umekionaje?
Mimi pia nimeona iko fresh afu inahitaji high capacity ya kuthink. Sawa, swali afu fikirie.
Yaani umvute mpenzi wako.
Yani ulifikirie au umchukulie na mwenyewe picha, sawa? Ni kweli yani nikijibu hivi itakuwa fresh? Hapana, inabidi ujibu unavyomuona, sawa? Yeah, ndio maana kiko right, kiko poa.
Lakini kinaweza kuvunja ndoa hiki. Brother, swali ni hilo hilo. Wewe umeonaje Kitimoto?
Kitimoto ni cha moto kweli. Wanasema kwamba siku zote akili ndo akili. Kwa hiyo inabidi unaweza kuwa na akili ile hujamjua mtu wako yuko vipi.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana unapokuwa karibu naye ndo unamjua vizuri.
Sasa.
Kwa hiyo utakapoulizwa ni rahisi kujibu jibu ambalo ni sahihi.
Sasa
Wanasema msoma dibaji ndo mpata mahitaji.
msoma?
Dibaji ndo mpata mahitaji.
Kiukweli hilo nimelichukua leo naondoka nalo. Alafu kitu kingine pale ambapo nilikuwa nakwambia kwamba bwana hapana hajajibu hivyo afu wewe una uhakika. Wewe unajisikia?
Pressure ilipanda, pressure ikashuka.
Pressure ikashuka. Pressure ikapanda. Na choma na Somali, choma choma. Ehe, tuambie.
Lazima utulize akili ili uweze kufikiria vizuri.
Sawa, au nitaka kuyajua tu kutoka kwa washiriki wetu kwamba walijisikia vipi wakati tunauliza maswali mengine ambao mtu unajihisi una uhakika unajua, lakini huwezi kujua mwenzako amejibu nini. Lakini kama hamna nini ndani ya nyumba, haya yanakuwa ni rahisi sana.
Kama hamna vitu vya kisirani, ukorofi, mambo yanaenda bien.
Ndio. Bien. Na solola bien, mbuzi vuka boda. Hayo mambo nimeongezea tu mwenyewe, wewe hayakuhusu wala huyajui. Lakini tunaenda kwenye mapumziko tayari kuja kuyajua sasa ni kwamba ni nani ataibuka kuwa mshindi. Ile sehemu ambayo Helen anakuwa anaipenda kitimoto ndio hiyo tushaifagia, lakini sehemu ambayo mimi naipenda zaidi ni hii hapa ambapo tunakuja kujua mshindi ni nani kutokana na zile point ambazo kila timu imeweza kujikusanyia siku ya leo, au sio? Katika Aiisseee tulikuwa tuna sehemu hizo tatu.
Tatu.
Ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ya kwanza ilikuwa maswali kwa wanaume, ya pili ilikuwa maswali kwa wanawake, ambapo katika kila sehemu hizi mbili wenzi wao walitakiwa waweze kuthibitisha, na ya nne ilikuwa ni kitimoto. Na sasa bila kupoteza wakati, Pilato yupo tayari kuweza kujua ni nani anagongwa nyundo ngapi. Twende kazi. Tukianza na raundi ya kwanza, timu Kopa ilipata point ngapi?
Timu Kopa ilipata pointi 20.
Na timu Love
Timu Love ilipata pointi 10.
na timu Smart.
Na Team Smart ilipata pointi 20.
Katika raundi ya pili, je, timu Smart ilipata point ngapi?
Team Smart ilipata pointi 10.
Na timu Love?
Love ilipata pointi 0.
Tumbo hilo. Na timu Kopa?
Kopa ilipata pointi 20.
Naam, tukianza na timu Smart katika ile raundi ya mwisho ilipata point ngapi?
Pointi 55.
Na timu Kopa ilipata point ngapi?
Pointi 55.
Na ile timu ambayo inaitwa Malovi Dovi aka Lovo.
Pointi 55.
Naam, kwa hiyo kufikia hapo ndo tumefika mwisho wa Aiisseee siku ya leo. Tutaonana wiki ijayo. Tuwapige tu makofi washindi wetu, nao wanatania. Cha msingi ni hiki hapa. Kama uko nyumbani umepiga mahesabu, unajua ni nani ameibuka mshindi hadi hivi sasa. Na bila kupoteza wakati wowote, tunachofanya hivi sasa ni kuweza kumtangaza mshindi ni nani. Helen! Na mshindi wetu wiki hii ambaye anapata coupon ya kwenda kufanya shopping katika bonge moja la duka jijini Dar es Salaam, ambalo pia hilo duka ni kubwa Tanzania nzima. Huyo mshindi wetu ni
Team Kopa. Msemaje kingine? Hongereni sana. Asanteni kushiriki katika michezo yetu ya Aiisseee.
Na ni michezo yetu kwa sababu inaendelea kila wiki, na wiki ijayo tutakuwa na watu wengine, lakini sasa hivi hatuna la ziada zaidi ya kusema ya kuwa se unamjua vizuri mwenzi wako.
Aiisseee, unamjua vizuri mwenzi wako?
Bye.
Pokea busu shavuni kutoka kwa Mnyamwezi ambalona na kurubuni, mdanganyifu wa mapenzi. Leo unaniona kanuni, bila mimi jibu wezi. Chozi ndo mwanzo zuni, maji ndo leta utelezi. Sasa unarara salama ukikumbata picha yangu, siku njozi na kwama bila sauti yangu. Leo zamu yako mama, ukikumbuka so zangu, ukidai ukinitukana, ukidai so type yangu. Sasa unaniita mchumba, kwa kuamini nitakuoa, hata macho hujanifumba, tongotongo sijatoa, unanipa di mavumba, sifulie nikaboa. Unamshukuru Muumba zadi kama mimi kutoa, sulisema kwa babako nikamate anadhibu, ukiwa na wenzako unaniponda kwa dhabibu, kwa mimi nitakuwa wako, nitashinda majaribu. Aiisseee.
Ule upole na ukimya na utulivu wa moyoni, mpenzi, unanifanya nijisi mwenye hatia kwa kuzikana zako hisia, sijakuacha loli na kuhitaji maishani, uwe ni wangu mwandani, amani ya moyo tulivu ya pendo, sijakuacha loli na kuhitaji maishani, uwe ni wangu mwandani, amani ya moyo tulivu ya pendo, nitalienda.
Actually kipindi ni kizuri na kinafundisha jamii kitu fulani, kwa sababu ni vizuri kama tupo tunafanya zoezi hapa kwamba kila mtu amtambue mwenzi wake yuko vipi, ana namna gani, mambo yake yanakuwa vipi, ana ratiba gani. Ni vizuri. Kwa hiyo kinafundisha, nimekipenda, ni kizuri.
Aiisseee ni show ya ukweli.
Aise, ni show ya ukweli.
Kiukweli kwa upande wangu mimi nimejifunza vitu vingi sana, sawa. Nimejifunza vitu vingi kwa Ria, mshindi wa kwanza, mshindi wa pili hadi sisi tumeshika nafasi ya tatu. Nimejifunza vitu vingi kutokana kwamba unajua unaweza ukawa unaishi na mpenzi wako pasipo kujuana kiundani, sawa. Inawezekana usimjue kiundani. Na imani kuna wengine hawajuani kabisa. Sawa, wamekutana tu wanakuwa okay, unaitwa nani hivi na hivi na hivi, lakini hamjui baba yake, hamjui mama yake, hajui chimbuko lake. Sawa, ina maana mimi nimejifunza vingi sana. Hata ukiachana na maswali ambayo hamjatuuliza, ina maana mimi akili yangu pia ilikuwa nafikiria mbali. Ya, nimefurahi sana.
Ninafurahi sana kwa Aiisseee. Pia nimejifunza mambo mengi sana kwa siku ya leo. Isitoshe, inafundisha sana kwa jamii, kwa wale wanandoa, hata wale waliopo ndani ya mahusiano, hata wale walioachana, wanaweza kujiuliza ni kwa nini kiliwekwa kitu kinachoitwa Aiisseee. Sasa basi, tukiwa kama tupo ndani ya mahusiano, tujaribu kuwatambua wenzetu, kuwasoma wenzetu, na kujua nini maana ya mahusiano. Kwa sababu kujitambua nako kunasaidia kutambua kitu fulani, lakini usipojitambua hutoweza kumjua mwenza. Endapo utajitambua, utamjua mwenza na kumsoma kila kitu alichokuwa na share. Aiisseee ni show ya ukweli.
Aise, ni show ya ukweli.
Ni ukaribu. Unajua unapompenda mtu usikurupuke tu. Ukimpenda mtu wanasema kwamba lazima umsome, anataka nini, kipi hapendi. Kwa hiyo ina maana utakapoanza kwa ukaribu kama rafiki, then inakuwa ni rahisi sana ya kumsoma vitu asivyovipenda na usimfanyie. Kwa hiyo kwa muda mchache ambao tumekuwa, lakini nimejaribu kumsoma apende kipi, anapenda kipi. Kwa hiyo imekuwa rahisi mimi kuwa naye karibu. Anavotabasamu ni mtu wa aibu aibu, kwa hiyo nikawa nimevutiwa navyo pia kama hivi.
Mimi nimependa, ni kipindi kizuri, kinaelimisha jamii kwa wale walio wapenzi.
Kitu ambacho kikubwa ambacho naona cha kuboresha ni kuzidisha ukaribu. Kwa hiyo kama nilikuwa nampigia simu labda mara mbili kwa siku, niongeze nimpigie mara tatu. Kama namtumia message mara moja niongeze. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo labda nimfundishe na vingine asivyovijua ili azidi kunifikiria hata nikiwa mbali naye. Aiisseee, unamjua vizuri mwenzi wako?